Wa Truth Media, bado tupo Mwembe Yanga katika kijiwe hiki cha Mwembe Simba, bado tunajidai, na katika benchi langu sasa hivi amesogea mzee wangu mzee Malinyi. Shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama kwema?
Salama, mzima wewe?
Alhamdulillah. Mzee Malinyi, unaonekana una furaha ya siku tatu.
Kabisa, nina furaha na afya njema. Leo nimekatiza mazoezi ya asubuhi, nimekatiza kipindi cha mazoezi. Sikufanya mazoezi leo asubuhi kwa ajili yako, kwa sababu ya ahadi yako tangu jana. Nikaona ngoja kabisa asubuhi baada mazoezi tu kuweka afya mwili sawa.
Mzee Malinyi, unafanya mazoezi na wewe? Mazoezi gani? Jogging kidogo au push up au?
Mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo.
Push up unapiga?
Kabisa.
Kama ngapi unapiga?
Hata 100 tunaweza tukaenda. Niko fiti. Niko fiti.
Kwa kitambiko?
Niko fiti sana. Niko fiti. Hichi kitambi unajua watu wanashindwa kuelewa. Sisi wengine tuna mili ya asili. Sawa sawa?
Kama Waluguru.
Tuna mili ya asili. Kwa hiyo wewe hata ukikaa na njaa ufanyeje mwili utabaki vile vile. Maana kuna mili ya kuja pengine umepata maisha mazuri ndio mwili unakuja. Lakini sisi tangu tuko watoto hii ni mili ya asili. Sawa sawa.
Sana milima.
Kwa hiyo unaiweka afya vizuri.
Afya inakuwa sawa. Mzee Malinyi, tuje katika mchezo unaopendwa sana duniani, mchezo wa soka ambao una majina pia mengi zaidi. Wewe ni mnyama Mzee Malinyi, na juzi umetoka kuibuka na ushindi kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 21 iliyopita. Umepata ushindi kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Waarabu, yani ukipata matokeo ya ushindi ukiondoka na alama tatu dhidi ya CS Sfaxien, goli la Jean Charles Ahoua. Mzee Malinyi, kwanza wewe ulijisikiaje baada ya ile goli kufungwa?
Mimi nilijisikia vizuri, nilijisikia furaha kwa sababu ilikuwa inatuhakikishia kwamba safari ya robo iko jirani sana. Kulikoni kama tungetoa sare bado ilikuwa inatupa kidogo utata utata kwamba tukapambane zaidi, kwa sababu sasa hivi tunachohitaji ni pointi moja tu itupeleke robo, japo matumaini yetu ni kushinda mechi zote mbili zinazofuata.
Labda kwa mchezo jinsi ulivyouona, ulivyokuwa unaenda katika dakika zote 90, nyinyi Simba Sports Club mliweza kuwawini wape wale CS Sfaxien mpaka mkaweza kuibuka na ushindi?
Sisi wale CS Sfaxien tuliwawini sehemu zote. Tuliwawini upande wa defensing, tuliwawini upande wa midfield, tuliwawini hata kwenye ushambuliaji. Simba ilikuwa ikicheza kwa wakati mmoja, sawa sawa, watakwenda wanapanda pamoja, wanashuka pamoja. Kwa hiyo tuliweza kuwakamata kipande hicho kwa sababu wao waliingia na game plan ya kutaka kupata magoli ya mapema. Sawa sawa. Kwa hiyo tulikwenda nao, sisi tulihakikisha hawapati goli la mapema na sisi tunatafuta goli la mapema. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametusaidia, dakika ya 21 tunapata goli la Jean Charles Ahoua. Mpira ukawa umeishia pale.
Lakini baadhi ya watu watani zenu wanazungumza kuwa mlipata urahisi kutokana na wale Waarabu walizoea kucheza katika mji wa Sfaxien ambao ndio sehemu yao ya nyumbani. Mechi ile ilipigwa katika mji wa Tunis, nao walikuwa kama wageni, lakini pia walicheza bila mashabiki. Ndicho kilichoweza kuwapa nyinyi Simba nafasi ya kuweza kuibuka na ushindi. Lina ukweli wote hilo mzee Malinyi?
Hicho wasilaumu sisi, wajilaumu wenyewe Sfaxien, utoto wao, utoto pengine na ugeni kwenye mashindano haya ndio kile kilichowasababishia. Sisi hatukuwaambia wafanye fujo hapa. Hatukuwaambia si wafanye fujo. Fujo wamefanya wao. Sawa sawa. Kama timu haitaki kufungwa, unataka nini? Unacheza na Simba timu kubwa kabisa. Sawa sawa. Unacheza na Simba timu kubwa kabisa. Unafungwa, hutaki, unafanya fujo kwenye nchi ya watu. Unategemea chama cha mpira kimefuata sheria yake. Kwa hiyo utoto wao ndio umewasababishia vile. Yanga kama watakuwa wanalalamika kwamba tumepata urahisi, hayo ni maneno tu ya kishabiki. Ushabiki wetu wa Simba na Yanga ni kawaida kubezana, lakini hakukuwa kuna mechi rahisi.
Kocha Fadlu alianza na viungo wawili, alianza na Yusuf Kagoma lakini pia akawa na Fabrice Ngoma, lakini baada ya kipindi cha pili mechi ilivyozidi kwenda akamuingiza Debora Fernandez Mavambo, akawa anacheza na viungo watatu, lakini baadaye akamuingiza Chamou Karaboue. Kocha Fadlu Davids katika mbinu zake ni kocha wa aina gani tangu amefika Simba?
Mimi niseme Fadlu Davids namchukulia kama makocha wakubwa wale waliopita, wazee kama mzee Ferguson, Arrigo Sacchi, sasa hivi huyu kocha wa Chelsea Mtaliano, sawa, ni mbinu zake, kwa sababu kadi anavyokwenda anakuwa na plan nyingine, akiona hapa hivi anaongeza plan nyingine ili aweze kupata matokeo na kulinda ushindi wake.
Elie Mpanzu Kisibila kwa mara ya kwanza amecheza mechi ya kimataifa akiwa na uzi wa Simba Sports Club, tena katika ardhi ya ugenini. Kiwango chake uliridhishwa nacho?
Kabisa. Ana kiwango kikubwa sana, tena amerudisha nyuma kwa wachezaji wa nyuma. Nimewaambia watu Elie Mpanzu ananikumbusha uchezaji wake kama wa winga fulani alikuja, alitokea Maji Maji akaja akacheza Yanga Afrika, marehemu Celestin Sikinde Munga, uchezaji wake ni vile vile. Ama alikuja hapa katikati akakopi Edibily Lunyamila, Jonas Lunyamila, yani vile vile kopi kabisa kabisa, kopi, kwa sababu anachukua, anapita, anadribble, anaweka majalo.
Wachezaji walikuvutia wa Young Africans.
Yani amenikumbusha uchezaji ule, amenifurahisha mno, ni bonge la mchezaji, tumelamba dume. Niseme tu kwamba Clatous Magoli ni mtu anaona macho ya mbali sana kwenye usajili. Sawa, amefanya usajili mzuri mno. Tuache tu kwamba watu wa magazeti, watu wachambuzi wanajaribu kumbeza. Mchezaji amekuja pale kuisaidia timu. Sio lazima kila mchezaji afunge. Sawa sawa. Lazima tuwaelewe hivyo. Wamekazana sasa hivi, oh, hajafunga goli, hajafunga goli. Wachezaji wote wa Simba wamekuja pale kuitumikia Simba. Umeelewa? Kuitumikia Simba. Sio kwamba Mpanzu mpira ukiwa nyuma asiende kuokoa, awaachie kile cha Maloni, sio kazi yake. Sio wote watakwenda, atakwenda ataokoa, atarudi mbele, atakwenda kushambulia. Na ndio maana unakuta hata Che Malone sasa anakwenda anafunga goli. Kwamba logic yetu sio kwamba afunge magoli, amekuja kwa sababu ya kufunga magoli. Atakapopata nafasi atafunga, lakini anapoisaidia timu anataka kuisaidia timu. Wamuache aendelee kuitumikia klabu yetu.
Mzee wangu Mzee Malinyi, umewataja Young Africans, ukimtaja Jonas, ukimtaja Lunyamila hapo, na Young Africans wao juzi baada ya mechi yao ulipocheza wewe, wao walibuka na ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa wakiwa nyumbani dhidi ya TP Englebert Mazembe. Young Africans sasa hivi wana alama 4. Mwanzo walikuwa wanaonekana kibonde wakiwa wana alama 1 pekee. Nafasi ya Young Africans kuweza kusonga mbele kuingia katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa na alama 4, wamebakisha mechi 2 mkononi. Unaiona Mzee Malinyi, mtani wako huyu?
Nafasi ya Yanga Afrika hii tuseme ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kudra za Mwenyezi Mungu, kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye mpira linawezekana kama hesabu zao watazichanga vizuri. Sawa sawa, kwenye
Hesabu za kuvunja vidole au hesabu gani?
hizo zozote za kuvunja vidole, kama sasa hivi wamekuwa kama watabiri, waendelee na kuwa watabiri kama Sheikh Yahya au kama vile kwa Dr. Mwaka. Sawa sawa, pengine wanaweza Mwenyezi Mungu akawasaidia. Lolote linaweza kutokea kwenye mpira, kwa sababu wanasema mpira una matokeo katili. Mazembe anakwenda Algeria kucheza na US Maja, anaweza pengine US Maja. Kwa sababu tunasema mpira una matokeo katili, mpira ni dakika 90 kama alivyosema marehemu Pele, mfalme wa soka, mpira ni dakika 90. Lolote linaweza kutokea Algeria.
Umewataja hapo Mazembe. Je, hivi karibuni wamecheza mechi 4 na Young Africans, ikiwa mechi 2 zile za kombe la shirikisho, lakini pia wamecheza mechi hizi 2 hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Katika mechi 4 Mazembe amefungwa mechi 3, wametoa sare mechi moja tu ya hivi juzi pale mjini Lubumbashi. Je, Mazembe ni kibonde kwa Yanga Mzee Malinyi?
Mazembe sio kibonde. Mazembe anapitia tu kwenye kipindi cha mpito. Ukiangalia sasa hivi tangu vuguvugu la kisiasa mjini Kongo, Kongo kutokea vuguvugu la kisiasa, kiongozi wao Moise Katumbi, sawa sawa, akuwekeza sana kwenye timu ya Mazembe. Mazembe imefungiwa miaka miwili kutoka usajili kwa sababu ya kutokuwalipa wachezaji, na Mazembe haikuwa na kaliba hiyo. Mazembe tulikuwa tunachukua katika vilabu bora Afrika, katika vilabu vyenye uwekezaji mkubwa, TP Mazembe ilikuwa haina shida ya kuwalipa wachezaji wao, lakini sasa hivi wameingia kwenye wakati huo. Kwa hiyo ni wakati tu anaopita nao, sawa, wakati anaopita nao, na wala tusemi Yanga kuifunga Mazembe, Yanga kuifunga Mazembe kipindi chote hichi kwa misimu mitatu, sio kwamba Mazembe sio bora tena. Mazembe bado bora Afrika kwa sababu ameshachukua kikombe cha Afrika mara 5. Ubora wake utabakia vile vile, ila tu anapitia kwenye kipindi cha mpito.
Katika mechi 2 ambazo Young Africans wamezibakiza, mechi inayofuata ni dhidi ya Al Hilal Omdurman, timu inayofundishwa na Florent Ibenge. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaiona mechi hii ni kama rahisi kwao kwa kuwa Al Hilal Omdurman tayari ameshafuzu, ana alama 10 katika kundi lao, anaongoza. Lakini pia Young Africans wanasema mashabiki wao, Al Hilal Omdurman katika mechi ya Benjamin Mkapa waliwaotea tu, Young Africans ilikuwa haijakaa vizuri. Je, hili ni sahihi kweli Mzee Malinyi?
Huo utakuwa ni utoto na mambo ya kishabiki. Tuache ushabiki, tuache, tuzungumzie mpira. Tuzungumzie mpira kwa sababu unasema Al Hilal amewaotea Yanga, sawa. Al Hilal ana wachezaji pale, uwekezaji wa Al Hilal na Yanga tofauti. Al Hilal ana uwekezaji mkubwa kushinda Yanga. Hata wachezaji wale usajili Yanga wale wasajili Al Hilal, hata kimalipo tofauti na wachezaji wanaolipwa Yanga, mshahara wanaolipwa Yanga na wachezaji wale kule, vitu vitu tofauti. Al Hilal anaongoza kundi. Leo unasemaje Yanga ameiotea? Yanga kama ilikuwa Al Hilal imemuotea Yanga, Yanga sasa anaongoza kwenye kundi lake. Al Hilal ni bora kushinda Yanga.
Tuache maneno ya kubeza beza, tuache maneno ya kishabiki shabiki, tuache maneno ya kariakoo kariakoo. Tuzungumzie mpira. Wanachotakiwa wao ni kupiga hesabu kwamba wahakikishe wanashinda kwa mipango yote, kwa ari na morali, kwa jasho na damu, wahakikishe mechi zao mbili zilizobaki washinde, na huku wakiomba kwamba USM Alger angalau atoe sare au afungwe.
Kocha Sead Ramovic, kuna namna yoyote ambayo ameweza kuibadilisha Young Africans ukiachana na kocha Miguel Gamondi alivyoiacha Yanga?
Mimi sioni. Mimi bado sijamkubali Miguel Gamondi.
Sigwe, Sead Ramovic.
Sasa sijawahi kumkubali, yani sijamkubali huyu Ramovic kwa sababu anatembelea nyota za Nabi. Wale wote wale ni Nabi. Nabi ndio aliyoijenga ile timu, aliyojenga spirit ya ile timu. Hata
Sasa achia twende kwao, bado uioni.
Gamondi amekuja anatembelea, alitembelea nyota ile ya Nabi, spirit ya Nabi. Hata huyu anakuja anatembelea spirit kwa sababu amewakuta wachezaji wa Yanga. Sawa sawa, bado wana ubora, lakini sio kwamba yeye unampa timu aiandae kama alivyoiandaa Nabi, ingekuwa vichekesho. Sasa hivi ungekuwa ameshamfukuza kwa sababu sioni kama ana mbinu. Mifumo anayocheza ni ile ile tu. Hata kwenye kufanya sabu zake unamuona kabisa anafanya sabu mbovu. Baada pengine kumpigia kelele, unakuta hata juzi Aziz Ki amecheza mpaka dakika za mwisho mwisho, lakini alikuwa akimtoa Aziz Ki na akimtoa Aziz Ki anafungwa. Hata kocha aliyo bora huwezi kumtoa Aziz Ki mwenye nguvu. Kweli Chama ni mchezaji bora. Chama ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye hauwezi kumkataa. Sawa sawa, lakini tunasema Chama anakwenda maji ya jioni. Aziz Ki performance yake Aziz Ki na Chama sasa hivi Aziz Ki yuko juu kwa sababu kwanza bado hajacheza muda mrefu, pili ana nguvu, ana stamina. Kwenye mechi za nguvu Aziz Ki anatakiwa acheze mpaka mwisho. Sio mechi za nguvu umeshafungwa unakwenda kumuongeza Chama. Chama hata mpira wake ni slow game, kupaka paka mafuta, umeshashinda unamuongeza Chama ili kwenda kupoteza muda, atapaka mafuta, dakika zinakwenda.
Mzee Malinyi, ubaya ubwela inaweza ikawa ni kauli ngumu na mbaya ya vitisho kwa wapinzani, wamekuwa wakiogopa.
Ni kauli ngumu sana. Kauli ni ngumu, ubaya ubwela. Hata juzi nilikuwa nasikiliza Deutsche Welle wanasema kwamba neno la ubaya ubwela ni neno ambalo limeshika kasi sana duniani, linazungumzwa sio hapa hata Ulaya, ubaya ubwela. Hata huko Ulaya wazungu wanazungumza ubaya ubwela.
Nani analizungumza?
Ubaya ubwela.
Nani huko Ulaya analizungumza?
Wazungu sio mimi. Deutsche Welle ndio wanasema hicho kitu. Juzi Deutsche Welle sio mimi. Sawa sawa, sauti ya Ujerumani, sauti ya Kiswahili Ujerumani. Wanasema neno la ubaya ubwela limeshika kasi sana duniani. Inaonekana linazungumzwa hata huko Ulaya. Sio mimi. Radio ya kimataifa inazungumza hivyo. Kwa maana hiyo neno hili linazungumzwa sana huko Ulaya, ubaya ubwela.
Linawatisha wapinzani.
Kabisa. Maka mpinzani wako kishamwambia ubaya ubwela lazima aogope kwa sababu maana hapo ndio kama vile bwana namna gani mnazungumza tu story, mkishafikia kama vipi na iwe vipi, maka tayari kijio kishaharibika hicho
Yaani ukisema ubaya ubwela ni kama umempokonya Mmasai shuka lake.
kabisa kabisa, haina masiala. Neno hili limeshika kasi. Neno hili watu wasilichukulie masiala. Hata wakati tunalianzisha hili neno watu walichukulia kwamba kama ile neno la utani utani tu kawaida, lakini neno ni gumu sana hata linapoingia kazini. Kwenye neno linapoingia kazini ni neno gumu mno.
Linapoingia kazini vipi?
Linapoingia kazini neno ni gumu mno. Sawa? Ni gumu mno kwamba lina mbinu zote za kukupatia ushindi, kwa sababu unakuwa kwanza umeshajitoa litakalokuwa na liwe. Kama mwanadamu umezaliwa siku moja na utakufa siku moja. Kwa hiyo unapambana kwa kitu chochote kitakachokuja mbele yako, lazima upate matokeo.
Shukrani sana mzee Malinyi.
Amina.